Mungu ametumia neno nawaonya. Mungu ametumia neno nawaonya. Mungu anasema nawaonya. Wagalatia 5, Wagalatia 5:19. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya: usherati, uchafu, ufisadi, kuabudu sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usla, ulevi, ulevi, ulafi na mambo mengine yanayofanana na hayo. Nawaonya, nawaonya, nawaonya kama nilivyokwisha kuwaonya kabla, kwamba watu watendao mambo kama hayo hawataurithi ufalme wa Mungu. Mungu anasema, anakuonya, ananionya kwa usherati, uzinzi, kiburi, ulevi, hasira, faraka, waganga, tendo la ndoa mali hakuna ndoa, umalaya. Mungu anasema na kuonya. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Mungu anakuambia tubu. Mungu anatuonya kwa njia mbaya, kwa matendo maovu, kwa njia za dhambi. Mungu anakuonya, anakuambia geuka njia mbaya, wachana njia mbaya, ikiri, wachana nayo. Yohana 3:16. Mungu alikupenda, akanipenda, akamtoa mwanawe wa kipekee ili kila mwaminie, kila atakayetubu na kumwamini Yesu asipotee, asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sadaka Mungu ashakutolea. Mungu ana demand, Mungu ana demand toba. Mungu ana demand repentance. Yesu akaenda msalabani, Yesu akaenda msalabani. Yohana 19:30. Yesu alipopokea ile siki, Yesu alipopokea siki alisema imekwisha. Akainama kichwa chake, akaisalimu roho yake. Yesu alimwaga damu, dhambi zako na zangu zioshwe, tuanze maisha mapya ndani ya Kristo Yesu. Ikimbia zinaa, geuka kwa njia mbaya, Kuna siku inakuja, mimi na wewe tutasimama mbele za Mungu na tutahukumiwa kupitia yale yameandikwa kwa vitabu vya matendo, na jina letu, majina yetu yatatafutwa kwa kitabu cha uzima. Ufunuo 20, Ufunuo 20:12, 12 mpaka 15. Haleluya!